Bwana Lawrence, nimerudi tena nizungumze na wewe. Mimi nataka kujua kwamba kuuliza kuwa kwa nini Masai wanatoboa masikio, wanatembea na fimbo, anatembea na hii sime ambao ni upanga. Nataka kujua ni kwa maana yake ni nini?
Maana ya kutobolewa masikio ni utamaduni ile ya Kimasai, ili kuweka ile ushanga masikioni, ndio historia ijulikane kwamba wewe ni Masai. Na maana ya kutembea na sime, hiyo ni tulianza kufunzwa tukiwa watoto, na hii ni silaha ambayo inakusaidia muda wowote. Kama kuna hatari unaweza ukaitumia. Kama umekuta nyama, haina haja kuomba kisu kwa mtu, unatumia ya kwako. Na maana kama huna kisu, inabidi usubiri mwenzako amalize ndio upewe kisu.
Kwa hiyo wewe maisha yako yote unaamini kwamba utapatana na nyama barabarani?
Niwe na nyama, niwe na kitu chochote kinaona ya kukata. Mfano kama nakuta miba njiani, sina haja ya kuhangaika, nafeka ile njia napita.
Na hiyo kisu unaitumia kujisaidia wakati wa hatari,
Na hiyo kisu kama umezidiwa na hii fimbo imeisha, hii ni lazima uitoe, uitumie kwa kuokoa maisha yako.
kwa kuokoa maisha yako. Na sawasawa tena hiyo ni ya kutumia kuokoa maisha na pia ni sawasawa kutumia kukata chakula.
Yeye yani inakusaidia kwa njia moja au nyingine kutumia kukata chakula. Kama kuna miba yuko njiani inazuia ng'ombe siende au inazuia mtu, unakata ile njia inakuwa nyeupe. Basi kwa hiyo inakusaidia kwa kila njia namna. Kama una fimbo unaingia porini unakata, unapata fimbo ya kutembelea.
Na katika serikali yetu ya Kenya, mbona haiwanyang'anyi ama haihusikani na nyinyi? Kwa sababu mimi nikitembea na sime ama na upanga nitafungwa. Mbona nyinyi mmeruhusiwa kivipi? Hebu nieleze.
Sisi walichunguza wakaona utamaduni ya sime na historia ya Kimasai tuliifundisha. Kwa hiyo tunaijua kuitumia kwa kadiri inavyotakiwa. Hatutumii vibaya, tunatumia kwa lengo la mafunzo ilivyo.
Mzee yabadilika na Vision TV. Ukipatikana na panga mzee, ati unatembea unazurura, usijifanye Masai. Utashikwa, utawekwa ndani. Ni mimi na wewe Samuel Sagero ndani ya Badilika Show, Vision TV. Karibu. Ni Samuel Sagero ndani ya Vision TV na Badilika Show. Mzee, hii ni story ya Masai. Tunataka kujua ni vipi Masai wengine wametoka digital, wametoka analog, wameingia digital. Usifikirie ni wewe peke yako. Leo nataka niulize swali lingine tena. Ni vipi Wamasai wanatoboa ng'ombe, wanakunywa damu, after kukunywa damu wanaachilia ng'ombe inaenda kutembea, na wanakunywa damu lita ngapi na ni kwa nini? Tunataka tujue hiyo. Na Masai ana faida ngapi ng'ombe ana faida ngapi kwa Masai? Karibu. Ero, mimi nataka uniambie ng'ombe ana faida ngapi kwenyu?
Yero, ng'ombe ina faida nne.
Moja.
Ya kwanza, ng'ombe ina faida tatu wakati inatembea. Ya kwanza unakamua maziwa, unagandisha, unachekecha ile maziwa, ile siagi inatoka, unabaki na maziwa na mafuta. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, ukitaka damu, ile ng'ombe inapotembea unachukua kamba ya maziwa na mafuta yake.
Kwa hivyo ya kwanza ni maziwa na mafuta yake.
Hiyo ni ya kwanza hiyo. Ya pili ni damu. Ukitaka damu unachukua kamba, unaweka shingoni, unakaza zile mshipa na ile kamba, alafu unachukua ile mshale, unadunda ile mshipa mkubwa, unatoa lita 3, unakoroga lita 3 ya damu, alafu unakoroga, alafu mnakunywa ile damu.
Lita?
Ile ng'ombe inaendelea kwenda, unachukua jani kama
Na hebu nikuulize, huyo ng'ombe akishatolewa hiyo lita 3 anatembea bado vizuri?
kabisa, unachukua jani kama hii, unaweka hivi, ndio dawa ya kuziba ile mshipa damu.
Hakuna cha pamba?
Unaweka damu, unaweka ile mshipa hivi, unagandamizia kama sekunde kama 30 hivi, ile damu inaganda huku na huku, ng'ombe inaendelea kwenda. Ukitaka siku nyingine unabadilisha, unagonga tena upande wa kushoto, unatoa tena ile ile lita 3 baada ya mwezi.
Oh. Baada ya muda gani lakini?
Baada ya mwezi unaweza tena ukamtoa damu tena.
Kwa sababu unazunguka ng'ombe kama ni 50 au 100, unazunguka zote zikiisha ndio unarudia tena sasa. Kwa hiyo unakula kulia, ukimaliza unarudi tena kushoto mpaka mwaka inaisha.
Na hiyo damu kikwenyu ni kwa sababu mnataka ng'ombe anenepe ama vipi?
Unataka yani ukijisikia badala ya nyama unaanza kula ng'ombe ikitembea kwanza. Alafu faida ingine ni ng'ombe ukitaka kuuza unapata hela. Ukitaka nyama unachinja ile ng'ombe unakula, na huku unatoa mafuta na huku unatoa nyama. Kwa hiyo ng'ombe ina faida nne wakati ikitembea hivyo. Ila faida ya mwisho ni ile ya kuchinja.
Kuchinja tu.
Maana ukishachinja umeua, basi biashara yake nayo imeisha hapo.
Maua ya. Asante mzee, sina ingine ama sina maswali zingine. Zingine tutakutana nazo ndani ya Vision TV inabadilika News. Asante.
Damu isimwagike.
Wasema?
Hapa ndio ishara ya kunyonga mbuzi sasa. Mbuzi inakufa, alafu ndio damu inabaki huko ndani.
Kwa hivyo hii ni kunyonga, unanyonga.
Hii ni hapa ni nyonga.
Kwa hivyo nyinyi huwa hamchinji.
Hapana, hapana kukata damu sitamwagika, tutakosa damu ya kunywa.
Oh. Kwa hivyo mnanyonga ndio mpate damu ya kunywa.
Damu haimwagiki. Ukishamaliza unatoboa hapa na kisu. Unagonga huku, unagonga huku, unanyanyua juu. Damu yote inaenda tumboni.
Inamwagika.
Unaelewa? Kwa hiyo hapo ndio wanapima mrani anapoingia jandoni, ashike beberu kubwa, aangushe hivi, anyonge mwenyewe mpaka amalize.
Kama hivi.
Ikikunyanyua hapo unaendelea kukaa miaka miwili tena ndio utairiwe.
Kwa hivyo bado hujatairiwa mpaka
Maana huna nguvu. Hii ndio test ya kuonesha kama umekuwa mrani. Unachukua beberu kubwa kama ile mbuzi ama ile ndama. Ndio unaambiwa angusha chini, nyonga, wazee wanakusimamia. Ikikubeba hasa hapo kikuzuia hii si nataka kufa. Sitakuwa na nguvu. Si unaona nikishika hivi kidogo lazima roho inataka kutoka, kwa hiyo lazima itumie nguvu ya kupambana.
Naona ina nguvu. Vision TV manze. Badilika. Karibuni, asante. Chekiane nawe masaa baadaye tukiwa na Buj ndani ya Vision TV.
Nenda mbuzi.